Kwa majina ninaitwa Amina Sheikh Abdi kutoka Bula Second, ni mkaji wa hapa Hola. Wardei Dancer. Wakati kijana akisikia kuoa, akifika umri wa kuoa, alafu wakati anaenda kuoa anachukua hii mkuki, yule msichana ambaye amempenda, msichana na kijana mbeleni alikuwa wapenda, msichana alikuwa hajui mambo ya mapenzi hasa. Mwenye ambaye alikuwa anajua mapenzi ni kijana, na kijana hawezi akasema ati mimi nimempenda msichana fulani, anaenda na mkuki, anaenda anadunga hiyo mahali, alafu anakuja kwa babake, anamwambia baba, nimempenda msichana fulani na mkuki wangu nimepeleka pale, kwa hivyo nataka naenda unichumbie huyo msichana. Wakati wa zamani watu walikuwa wapeleki pesa, wanaenda na kilo 1 sukari na majani. Majani wanafunga kwa kilemba, alafu ndio wanapeleka, wanaenda kwa baba msichana, wanaenda wanamchumbia, alafu baba akipewa huyo msichana anakuja, hii mkuki anarudisha. Unasikia? Akirudisha nyumbani, kijana si amechumbiwa, hawezi akangoja harusi. Kijana mwenyewe anaenda na hii mkuki tena, anatengeza fimbo ingine ndogo nyembamba ambayo anatengeza vizuri, ambayo mwenyewe ukiona utahitaji hasa. Unachukua, anaenda na hiyo fimbo, msichana akiwa ameenda kushota maji na wenzake, anamtafuta kule nje, anamchukua msichana, anamtandika fimbo tatu, anatoroka naye. Hiyo ndio mila wa zamani. Ya pili ni hii nini? Hii inaitwa suruma kwa Kisomali, inaitwa suruma. Hii msichana harusi, mamake msichana ndio analeta, anamwekea msichana wake maziwa. Alafu wakati akiweka maziwa, huyo bibi harusi anachukua hiyo maziwa anaweka kwa hii kifuniko chake, anafinika bwanake mtandio lake, alafu anampatia na maziwa hii kitu. Cha pili. Cha tatu ni hii. Hii inapanguzwa na meza, hiyo kiti ambaye bwana anakalia. Hiyo kiti ambaye bwana harusi anakalia ndio anapanguzwa na yule bibi harusi. Hii nayo wakati kuna nyama ambayo inaitwa nyiri nyiri, sisi tunaitanga salol. Unatengeza salol wakati msichana anapelekea bwanake na wale nini wageni wake, anampatia, alafu anapanguza naye mkono. Hii naye ni ya kukamua naye ng'ombe. Unakamua alafu msichana anachukua anampatia, kuna bwana harusi na yule mwenzake. Wakati anaingia nyumba ako na mwenzake. Huyo bibi harusi anachukua hii akiwa ako na maziwa anampatia bwanake kwanza anakunywa, alafu anashikilia masaa matatu tena ampatie yule mwenzake. Imebaki hii. Hii ni ya mamake msichana sasa ndio analeta, mamake kijana ndio analeta hii. Anakuja naye akiwa ako na maziwa. Akikuja naye akiwa ako na maziwa, hawezi akampatia msichana, anakaa naye masaa matatu, anamkabidhi na mkono mbili kijana yake. Kijana anachukua anampatia bibi yake. Alafu sasa ndio bibi anaanza kutumia kuwapatia hawa wageni. Imebaki hii wakati wa harusi ndio tunapiga.
Alafu napiga goma.
Unashika hivi, unapiga pop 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 pop. Wakati msichana anaingizwa ndani, unapiga hii ngoma pop pop, unagonga hivi, alafu na hii unaanza kupiga, ndio msichana anapelekwa, ndio inajulikana kama msichana amepelekwa ndani ya nyumba. Msichana anapelekwa ndani, akipiga pop pop pop, msichana ushamrusha ndani, una wasiwasi. Na hii saa hiyo unapiga hii, wakati hiyo ni ishara, alafu hii ndio unapiga. Kuna wasichana ambao wanaimba hiyo wimbo ya huyo msichana. Kwa hivyo hiyo ndio mileto ya Wardei Dancers.
Naitwa Esha Godantu Guyole. Mimi ni Muorma. Nimeleta ada ya Orma na desturi yetu ya nyumba ya harusi. Hii kikwetu inaitwa hafarsa. Hii hafarsa anatengenezwa na mamake msichana, anatengenezwa yani mke wake. Sisi tunasema soda, lakini kwa Kiswahili ni mke. Sasa hii hafarsa ikiwekwa ndani ya nyumba ya harusi, wakati bana anapumzika na pamoja na bibi yake, hakuna mtu mwingine. Ile msichana anachukua, wanapepea bana yake asipate joto, punguze joto yake, unaona. Akaa karibu na bana, yeye anapepea tu, anapepea na anasikia starehe ya mwenyewe, analala hivi kwa kila analala, yeye anapepea tu, anapatia bana yake starehe, alafu anaweka chini. Wakati analala akiona, wajua sisi tunaogopa sana bana yetu, anatupiga kofi mbaya tukikosea. Sasa anaangalia amelala, wacha na mimi nipumzike. Anaweka chini pole pole, kila kitu ya nyumba ya harusi ni pole pole. Hata kilasi akigongana bana atakuuliza kwa nini kila siku anagongana, wewe wazimu. Hatutaki, pole pole tunafanya, tunaweka. Na hii kikwetu hii anaitwa shushu. Hii shushu ni si moja peke yake kwetu, nne tano unatengenezwa. Hii okole awekwa hapa na maziwa, alafu unafunika.
Maziwa ya bana unafunikwa. Wakati bana analala, akiamuka, msichana anachukua polepole, anachukua polepole, wanatoa hiyo kitambaa, alafu anakuja kusimama karibu na bana, wanapatia maji asukute. Akimwaga maji, yeye anasimama naye hivi, anaangalia, alafu anawacha tu kama hataki kunywa. Na hawezi kuongea, wewe unasimama tu hapa, unasimama masaa 2, alafu akijisikia kuchukua ndio atachukua kwako tena, unapatia pole pole, alafu yeye anachukua anakunywa. Wakati akikunywa akimaliza, hawezi kupatia hivi, yaani yeye anashika tu karibu yake hivi mpaka wewe uje upokonye polepole kwa mkono, alafu unaenda kurudisha hapa kwa shushu. Sasa hii ni shushu, anafunika anawacha. Na hii Kiswahili kifagio, lakini kikwetu anaitwa hareto. Unafagia naye nyumba. Kuna nguo zingine wanasipwa na chini ya nini, asipate vumbi kwa bana, yeye anafuta futa wakati anatoka. Kama iko karibu hawezi futa, manake hiyo vumbi hataki adare banake. Anangojea atoke, akitoka nje anachukua anafuta polepole hiyo vumbi, asipake yani banake asipate vumbi. Alafu baadaye anaweka, akimaliza anaweka. Bana kiingia nyumba, bibi lazima atachunguza kama anataka kuoga. Hawezi kuambia na mdomo, yeye anasema tu, yani anajifutafuta. Basi anachukua maji unaweka samani, hatuogi na besen. Besen ni mambo ya sasa. Iko birika kubwa nyumba ya harusi, watu wananunua, unajaza maji, unakuja kuweka hapa, unachukua sabuni, unasimama naye, ngoje afungue nguo aende kwa hii maji. Pengine masaa 2 wewe unasimama na hiyo sabuni tu. Huwezi mwambia amuka sioge, huwezi mwambia. Unasimama, alafu yeye akisikia anaamuka, anaweka nguo yake, anakuja kaa kwa inaitwa barchuma. Hakuna kiti si zamani, inaitwa barchuma. Unakaa juu ya barchuma, unapatia sabuni, unatoa kwa nini, unapatia hivi, anachukua anaoga, akimaliza unachukua nguo yake unapatia. Kila kitu ni polepole, hata sauti ya kuongea mrefu hakuna ndani ya nyumba ya harusi kwetu. Basi unapatia nguo yake, akivaa nguo yake, akienda kulala anapangusa hiyo maji polepole na hivi areto. Ndio kimila yetu, utamaduni yetu ya Orma ni hivi. Anaitwa taladi. Unawekwa nyumba ya harusi, unawekea, yani unatoka kwa mama ya msichana, anawekea maziwa, alafu akiingia kwa nyumba msichana anachukua, wanapatia hii maziwa bana yake, wanakunywa pamoja. Na hii anaitwa kuro. Hii kuro maana yake anatengenezea huyu, lazima atazaa kwa uwezo wa Mungu. Akizaa, hii ni ya mtoto wake, hata kama ni kike, hata kama ni msichana. Mtoto ndio anawekea maziwa, mtoto analishwa hapa kwa maziwa hii kuro. Sasa hii sana sana ni chombo ya bana. Hii analeta kutoka kwa kijana, mamake kijana ndio anatengeneza, anapelekwa nyumba ya harusi, alafu wanaenda kukamua naye maziwa kwa gombe, alafu unaweka kwa taladi, unaweka kwa kuro, alafu bana yake wanawekwa na yake hii ya mchana sasa kutumia kwa hii. Alafu iko kitambaa anawekwa hapa juu, unafunikwa. Wakati yoyote yeye anatarajia kuja nyumbani kula, msichana anachukua anapatia bana yake, akikula akibakisha, yeye anamwekea mpaka jioni atumie. Sasa hii kama hii anaitwa kikwetu ni hatato. Hatato ni kitu ya kufuta naye kitu. Iko ngozi hapa nyumba ya harusi, bana analala. Wakati bana anaingia, msichana anatengeneza hiyo ngozi, alafu wanachukua hii wanafuta naye heshima ya bana. Ai, asipate vumbi, asipate hata kama ako na mchanga juu, yeye anafuta mzuri, alafu bana yake analala juu ya hii ngozi. Hii kikwetu anaitwa ulebaru. Hiyo ulebaru unatengenezwa msichana, kama kijana ako na mkuki, msichana ako na hii ulebaru. Sasa wakati anapelekwa nyumba, msichana naye anashika hivi ulebaru yake, alafu kuna Boshi kama hii anatengenezwa mzuri, msichana anaweka hivi, alafu kama anakupiga picha pia yeye ako hivi na kiboshi yake mkono hii. Ndio hii ni mila ya kikwetu, hii ni ya kutumia na maziwa, hii ni ya kufuta na nyumba ya harusi kwa ngozi. Msichana anaweka ile tibaru yake, ndio mila yetu kabisa.
Jamii ni ipi? Jamii ni jamii gani?
Jamii ya Orma. Jamii ya Orma. Imetoka jamii ya Orma. Tamaduni yetu ni hii.
Asante sana. Hizi bado ni za Orma?
Na wakati unapelekwa, ngoja, wakati unapelekwa msichana kwa nyumba, wamama iko imbo wanaimba. Achubaria yo ya kanal baria yo ya achuba bare ko kise ya kanale baria yo yaboti nyamni mitise. Yani nyaba, akisema nyaba, nyaba ni bana, manake bana ni simba iko ndani ya nyumba, na huyu ni mgeni kwake. Lazima msichana akipelekwa kwanza anashutuka, naambia asishutuke, ni mtu kama wewe, ni bana yako. Kutoka saa hii wako pamoja kwa ndani ya hii nyumba, nyinyi peke yenu wawili, lakini utakuja kupata mtoto na mtoto atakuja kati yenu na ukae na heshima. Ndio mila yetu ya Orma.